Bado anaendelea, maana watu wanatoa taarifa, maana tangu tulivyosafisha sisi msiba, tulivyorudi tunasikia tu ameua sehemu fulani, ameua sehemu fulani, na akiua ndo kawaida yake huyo anaua, hachukui kitu chochote kile kusema mtu atakupola, amekuta na simu, amekuta na nini, achukui. Yeye akikuchoma kisu, akishajiona amechoma, anaondoka na sehemu zake shingoni au tumboni, ndo sehemu zake.
Ni kweli wanasema eti anajiziba, anavaa, anajiziba uso. Ni kweli?
Ndo wanavyosema watu, wanasema kweli anajiziba uso na chini anavaa nguo nyeusi.
Kwa mujibu wa babako ulivyomsikia, alikuwa anasema mtu alikuwa amevaaje?
Baba akasema huyo mtu kavaa suruali ya kawaida, juu hajajiziba, ni mtu ni mrefu. Nikamuuliza vipi, kama huyo mtu unaweza ukamjua, kusema miaka mingi umekaa sehemu hiyo unaweza ukamjua? Akasema huyo mtu mimi kumjua simjui, ila nilivyomuona ni mrefu mwembamba.
Na maeneo gani na maeneo gani mengine ambayo mmesikia amenani amefanya mauaji?
Wanasema bandari. Kwingine Davis Corner. Basi ndio sehemu nilizosikia.
Alafu nilisikia alikurupushwa. Kuna mtu
Alikurupushwa kwa maeneo sehemu moja anaita Mbuyuni, alikurupushwa ndo akawa anakimbia. Akawa anakimbia kwa Mbuyuni. Akamkupusha, unaambia anakimbia hatari huyo mtu. Yaani huyo mtu ana mbio, hata mwanariadha ana mbio kama hizo. Yaani huyo mtu anakimbia sana.
Kwa hiyo mtu anacheza sana maeneo haya hapa kutoka Davis Corner ushuke hivi mpaka Mtongani hapo, anacheza na eneo hili kwa sababu matukio yote yanatokea maeneo haya.
Haya, mlichokisikia nyinyi mama kuhusiana na huyo muuaji?
Sisi kusikia hata kusikia tusikia. Kwanza huyu nani aliyoupa hana ugomvi na mtu, yeye alikuwa mtu mtaratibu tu wa kwenda kazini wa kucheka basi. Naona hata tusikia neno kusema mtu ampigwa kwa sababu hivi, wala hata mmoja vile hatuelewi kama mtu anatoka wapi. Wako tunasema mtu anapiga watu kitu hataki, simu hataki, hela hataki. Yeye anapiga tu mtu anapiga, yeye anakimbia. Tena mwenyewe akasema amenipiga, amekimbia uchochoroni hapa. Sasa hatuelewi, hatujui lolote. Hatujui lolote. Au ingekuwa kama mtu mgomvi kusema huyu vile aligombana na mtu fulani, mtu alikuwa na kisa naye, basi tungejua. Lakini ugomvi ulikuwa hamna. Yeye mtu wa kuondoka yeye jioni nani kwenda kushinda studio na kurudi jioni. Kwenda studio na kushinda kurudi jioni. Hana ugomvi na mtu wala hana nani na mtu yoyote.
Ndio ajulikane kama mwanamke au mwanaume.
Kwetu tulikuwa tushaingiwa na uoga, ikifika saa 12 tuko ndani na watoto.
Mnajificha.
Sasa utatoka, unaogopa hata kutoka saa 11 kwenda kazini.
Nasikia baada ya kutoka mia hapa nimeenda mtaani kwetu, wanasema limepita gari, natangaza kwamba wananchi mwisho kutembea saa 4:30. Ikifika hapo tena huyo mtu akiwakamata basi malalamiko yaishi huko.
Akikuchoma hicho kisu umuona tukakayuka tu. Na wewe baba mwenyewe anasikia alielezea hospitali alikuwa anamzingazinga hivi. Basi baada ya kumzingazinga akastukia akachomwa kisu kwa maelezo yake mwenyewe hospitali na watu walioenda kuaga, kwa sababu wengine tunawafahamu ndio wakatuelezea hivyo.
Ni heka heka, na hapa niko maeneo ya Tandika. Unavyoniona niko maeneo ya Tandika, na wakazi wa eneo hili wamepata hofu, hawana raha kabisa kutokana na huyo mtu ambaye anaua watu muda wa alfajiri, ambapo watu mara nyingi wanakuwa wanawahi makazini, watoto wanawahi mashuleni, ndio anawavizia na anawachoma na visu. Kama unavyoona nimeongea na bibi, huyo baba anakaa nyumba hii, na huyo mtu amekutana naye pale kwenye karibia na ule mti, ndio amekutana na huyo mtu alfajiri bado kikiza kiza, akaweza kumchoma kisu. Na inavyosemekana akikuchoma kisu hakuchukulii chochote. Yaani sio kama mwizi useme kwamba huyu kibaka alikuwa anataka kuniibia ndio maana amenichoma kisu, labda amechukua simu yangu, amechukua pesa. Hapana, yeye hana anachochukua, yeye anakudhuru tu halafu anakimbia. Kwa hiyo wakazi wa eneo hili sasa hivi hawana amani, watoto inabidi wachelewe kwenda mashuleni, wale walikuwa wanawahi kwenda kuwahi madaladala kwenda kuwahi kwenye shughuli zao alfajiri, sasa hivi hawatoki tena kwa sababu ya kumhofia huyo mtu ambaye mpaka sasa hajajulikana ni nani. Ukija maeneo kama haya ya kwetu Swahilini kwetu, ukisikia kiu umeona, unapiga drip lako 100 tu, unashiba, naye anabaki haya mpaka jioni.